Kila binadamu anakaa na mzigo wake moyoni, na kama kila mtu ataamua kufunguka yale yaliyokuwa katika uvungu wa moyo wake, basi panaweza pasitoshe. Anjella ameweka wazi kila kitu kilichomtokea kipindi yupo Konde Gang na yale anayotamani yamtokee baada ya kutoka. Anjella amesema hajawahi kuwa na mafanikio makubwa kiasi hicho pale alipokuwa katika lebo ya Konde Gang. Tunakumbuka kwamba Anjella alianza kumilikiwa na Harmonize baada ya kuonekana akifanya zile nyimbo au tunasema akifanya remix baadhi ya nyimbo ambazo zimefanywa na watu maarufu, lakini yeye alikuwa anaimba zile live performance kwenye baadhi ya club na baa zile kubwa. Baada ya kuonekana, Harmonize akampenda na kumchukua. Alivyomchukua, anaamini kabisa maisha yake yangeweza kubadilika, lakini haikuwa hivyo. Kilichomfanikisha mpaka sasa, anashukuru kupata lile jina la Anjella kwa sababu before watu walikuwa hawamjui. Kiasi kikubwa alichowahi kukipata Anjella katika lebo ya Konde Gang ni shilingi milioni 4. Hiyo anaamini yeye ndio kiasi kikubwa ambacho amewahi kukipata. Kama ulikuwa ufahamu, basi Anjella ameweka wazi kwamba aliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Dulla Makabila kwa takriban miaka 2. Hata pale Dulla alipopata changamoto ya kuachana na mwanandoa mwenzie Zailisa, pia aliweza kurudiana na Anjella. Kwenye comment mbalimbali watu wanasema usijisifie ujinga, inawezekana mwenzako anakufanya wewe kama dampo, anaenda kufanya mambo yake alafu akimaliza anakurudia tena. Lakini Anjella yeye akaona sio kesi, ameamua kutoa ya moyoni, basi ameamua kufunguka namna hiyo. Lakini Anjella dream yake kubwa ni kufanya wimbo na Zuchu. Aliposema hilo bana, Zuchu naye hakuwa mchoyo wa fadhila, ameshare kwenye Insta story yake na kuandika kwamba tuma wimbo my sisi, umeona, akimaanisha my sister. Watu wengi wamempongeza Zuchu kwamba amemuelewa nini anataka Anjella, kwa sababu sio kawaida tu, yani kwamba mtu akisema anatamani kufanya collab na fulani basi muda huo huo urespondi, lakini Zuchu bana hakutake time kabisa, yani baada tu ya kuona ule ujumbe kwamba anatamani afanye ngoma na Zuchu, Zuchu naye akashare kwenye ukurasa wake wa Insta story kwamba fresh, tuma wimbo tufanye. Umeona bana, sisi tunampongeza Zuchu kwa sababu kila ndoto ya mwanadamu inatakiwa itimie, na kama wewe ndio unaweza kutimiza ndoto ya mtu huyo, basi sio kesi sana kumshika mkono. Kila laheri Anjella kwa sababu ametoka kwenye lebo ya Konde Gang. Tunamtakia maisha mema kwenye maisha yake mapya ambayo ameanza sasa. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika ukurasa wetu huu wa Masi TV. Bonyeza hiyo kengele alafu gusa hayo maandishi yenye rangi nyekundu yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Asante.